Mnamkumbuka huyu dada ambaye nilishawahi kutoa heka heka yake hapa akiwa analalamikia mume wake, ambapo mume wake alimwambia asafiri aende nyumbani kwao Handeni huko akasalimie, lakini baada ya mke kuondoka kwenda Handeni alikaa akaona mume wake hamwambii arudi. Kwa hiyo alivyoona kwamba haambiwi kurudi, ikabidi arudi yeye mwenyewe, na alivyorudi akakuta mume wake tayari ana mwanamke mwingine ameshamuingiza ndani, mke amemuoa amemuingiza huko ndani. Kwa hiyo huyu dada baada ya kurudi pale ikabidi aishi maisha ya tabu, asaidiwe na majirani na nini na watoto, akawa anapata tabu kule nyumbani kwake, akawa haruhusiwi kwenda kwa sababu mume wake tayari alikuwa yupo na mke mwingine. Yeye alirudi tu kwa kuona kwamba mbona sasa kimya, mimi nataka kurudi nyumbani kwangu alafu siambiwe nirudi. Sasa baada ya hivyo akuwa pale majirani kuwa wanamsaidia, na mimi nilifika pale nilizungumza naye, na kuna baadhi ya Watanzania pia walimsaidia huyu dada, ambapo aliweza kupanga chumba akakaa na watoto wake. Sasa bwana, good news ni kwamba huyu dada amerudi nyumbani kwake. Amerudi nyumbani kwake, na kama nakumbuka vizuri haya mambo baada ya kuwa nimeyatoa, kuna watu ambao walijitokeza walitaka kumsaidia huyu dada kisheria, ambapo alikwenda mahakamani, na alipokwenda mahakamani hakimu aliamuru kwamba mume atoe talaka, yani awatenganishe, apewe talaka yule mwanamke ili waweze kugawana mali hiyo, nyumba waweze kugawana, yani mke apate na mume apate, kwa sababu mke ana watoto. Sasa wakati hayo mambo akiwa yanaendelea huko mahakamani, huyu mama akapata taarifa kwamba mke mwenzie amesafiri, hayupo pale nyumbani. Kwa hiyo naye akatumia mwanya huo huo. Yes, aliingia wakati amesafiri, naye alivyojua kama mke mwenzake naye amesafiri, na yeye akarudi nyumbani kwake. Sasa msikilize ilikuwaje mpaka kurudi nyumbani kwake, na mpaka hivi tunavyozungumza yuko kwake, hana neno, anapika, anapakua, anafagia, anaosha vyombo, yuko nyumbani kwake, na ndio hasa jambo lake kubwa ambalo alikuwa analitaka. Sasa msikilize ilikuwaje kuwaje mpaka akaweza kurudi hapa nyumbani. Ehe, sasa ilikuwaje mwenzangu ukarudi kwako?
Mwenzangu, nilirudi nilivyoona watoto wangu nimezidi nateseka sana, kwa sababu yule mwanamke alipata taarifa kwamba alisafiri. Alienda kijijini kwao kufuatilia dawa za presha za mitishamba. Unaona, ikawa sasa nanili watoto jioni wanakuja huku usiku, muda mwingine wanakuja baba yao hayupo. Aikaenda ile ya siku moja anikaja hapa nyumbani. Unaona, alivyokuja alimkuta habari mwenyewe anafua. Akasema bwana, anaenda kwanza hapa tena majirani tena akituona atasema mengine. Unaona, alivyoona kama anaenda kupaniki, nikarudi. Asubuhi nililala nikasema subiria nitoke, ilikuwa saa 12 za asubuhi. Nikachukua na vinguo vya Shafii nikaja. Alivyokuja nikakutana naye njiani, tukasalimiana naye vizuri. Akanambia nguo wazipeleke tu hapo nyumbani wamelala. Sawa. Alipokuja hapa nyumbani alikuta pachafu, yani nje pachafu, yani kama hapajawahi kuishi mwanamke. Unaona, nikaanza kufagia, nilichukua mfagio ndani, ikawa sasa nafagilia. Alipomaliza pale nikaanza kudeki ndani. Alikuwa namfungua chumbani kwangu, sijaogopa mtu. Nikafungua mlango wangu nikaingia ndani. Nilikuta ni kuchafu, ni kuchafu, hakutamaniki, yani hakustahiki kwamba hakuna lala watu
Na ndio mwanamke alikuwa analala huko na mume.
umo umo ndani. Unaona,
Nguo zako ulizikuta? Maana kumbuka ulivyoondoka uliacha nguo.
nguo zangu hata moja sijaikuta mpaka sasa hivi, nimeangalia kila sehemu hamna.
Yo.
Nikaanza kudeki ndani kwangu, nikapanga vizuri vitu, nikabadilisha na shuka zao, maana zote zilikuwepo chafu. Nikazitoa nikatandika na kwangu. Alipotandika siku ile nilishinda hapa hapa nyumbani. Jioni nilikaa kwenye mida saa 2 ninaelekea saa 3, maana nimekaa sasa naona kurudi arudi. Nikamuuliza, je, alishawahi kufanyiwa surprise?
Unamuuliza mumeo.
Akasema mimi asijawahi na sihitaji kufanyiwa surprise ya aina yoyote. Pale akidogo lishtuka moyoni. Akasema maana kujiandaa tena huku afu mtu tena nankatisha tena mapema, ila sijakata tamaa. Alioga nikakaa zangu ndani.
Kwenye saa 4 au saa 5 hivi akaja.
Mm.
Alipokuja mlango nilikuwa sijaubana.
Mm.
Akafungua, kufungua alishtuka, aligomba gomba kidogo.
Akakuta chumbani.
Chumbani imelala kitandani ikiwa na tenge moja.
Ulikuwa umejiandaa. Ehe.
Unaona. Aliongea ongea pale
Alivyokukuta kana anasemaje sasa? Na wewe uko kwako umelala kitandani.
akawa nasema bwana, ningejulisha mapema kama unakuja mimi ningejua kwamba nifanyeje. Sasa nimejia na niliu ghafla.
Mm. Mm.
Yastaki ugomvi. Nikamwambia mimi naniliu sijaja hapa kwa ugomvi, ila nimekuja nyumbani kwangu.
Ndio, sawa sawa.
Akasema sawa, sikatai, ila aliyotokea mengi. Nikamwambia sawa, wote atulofanya ni makosa, ila kila mtu ajirudi sasa hivi kwa mwenzie.
Mm.
Akasema sawa. Yalivyotoka pale yalishuka bondeni.
Mm. Usiku huo.
Huo siku ilikuwa sasa nishagonga saa 6.
Mm.
Akashuka kule akakakaa kule, nikamtumia message, je, ina maana wewe unakimbilia huko? Kwani kipindi mnakuja kwetu hao ndo ambao walikusindikiza mkoani kwetu?
Mm.
Akawa hajajibu. Nikamwambia rudi huku ukuje ulale. Alikakaa, baadaye mwenyewe akaja.
Akaja. Mkalala.
Alipokuja akasema sasa ni kwa vile ni muda mrefu kwamba hatujaonana, wewe au lala huko huko ama la tena njoo lale kwa watoto, afu kesho hatutaongea.
Mm. Mm.
Nilijifikiria nikaona sawa, ajapokuwa mwenyewe sasa nikasema leo humu humu ndani ya talala wote.
Mm.
Anikasema sawa, isiwe shida. Anikampisha akalala.
Ukatoka?
Alitoka nikalala chumba cha watoto.
Mm.
Ila siku ile yani ani kama hatujalala kwa sababu walikuwa napanga na nili vitu vyake. Bwana mimi sasa nilivyoona vile kidogo nikahifadhi na zile hati za eneo.
Mm. Ukazichukua.
Kazichukua kwa sababu nilishtuka sana, kwa sababu ajaloni kuta nikaona ngoja amengine ajiongeze kichwani mwangu.
Mm. Mm. Ndio.
Anaona kaziweka, akasema vipi, mbona hati ya eneo hamna? Anikacheka, nikamwambia mimi asijajua, ila alijua kwamba amefanyaje, imezichukua mimi.
Mm.
Atukakaa baadaye tena akatoka. Sasa kama kweli unanipenda, mbona chakula hamna? Akawa yanacheka sasa, anajileta mwenyewe.
Mm. Mm.
Anaona, nikamwambia chakula subiria nikupe. Muda huo ilikuwa ni saa 7 za usiku.
Mm.
Akumbe vile alikuwa sijui ndugu zake baadhi anawatumia SMS kwamba mwenzenu bwana amerudi nyumbani kwake.
Mm.
Anaona, akakataa kula kwa sababu muda ulikuwa umeenda sana.
Ulikuwa umeenda.
Akalala saa 11 akatoka. Na mimi nilijifanyisha nililala hapa.
Mm. Mhm.
Anaona, natoka akastuka, he, akumbe nimelala hapa, si ungeniambia tukalala humu ndani.
He, ye tena.
Nje nikaambia hapana, chumba cha watoto akitabakia chumba cha watoto.
Mm.
Akasema sawa, ingia ndani ulale, mimi naenda kazini, hela amekuachia juu ya redio.
Mm.
Nikaambia sawa. Nikaingia zangu ndani nikalala. Asubuhi saa 12 ile kasoro akanigongea mlango kakaake, kama aliingia kwa jaziba.
Mm. Mm.
Aligonga kama akawa naita ama mazuu mazuu. Niacha kumjibu nikawa sikioni.
Mm.
Nikakaa zangu kimya. Alivyoita bali nikamwambia hayupo. Na tukasalimiana, ameenda wapi? Nikamwambia kazini. Ametoka saa ngapi? Saa 11. Akasema sawa. Akakaa nje. Nikaona sasa haya yanayoendelea maonevu. Ana binamu yangu hapa hapa mjini. Hayuko mbali, nacheka nao. Nikampigia simu. Nikamwelezea muda huo kama mtu naye yupo nje.
Mm.
Asikiliza. Alivyoona amemwambia sasa, maana alimwambia jamani, yani mimi nimerudi kwangu, ila nashangaa kama mtu tena amenijia hapa asubuhi.
Mm.
Asielewi ikiwa mlengwa mwenyewe atumeongea tumepatana, sasa asielewi tena huyu kaka mtu, kwani mapenzi ya wangapi?
Mm.
Anaona yule binamu akanambia sawa, asubiria kwanza nitakupigia. Nikamwambia sawa. Kumbe vile alimpigia mlengwa mwenyewe bali. Alivyompigia alikaa akanambia, bwana shamwambia, amesema hapo hajamwita kuja, ila labda amekuja kwa vile alimtumia usiku SMS kwa
Mm. Kwa hiyo yeye baba alikuwa anakuogopa, alijua wewe utamdhuru. Alikuwa na wasiwasi.
alijua labda unaona.
Mm.
Alikakaa kwenye saa 2 saa 3, bali mwenyewe nikanipigia simu, vipi? Nikamwambia safi, naona kako hapa amekuja. Akasema mimi mbona asijamwambia aje, yupo? Nikamwambia hapana, ashaondoka. Akasema sawa, mimi usiku aliogopa, nilijua mwenzangu au umekuja au kwa lengo baya.
Mm.
Nikatumia ndugu zangu SMS ili awajue.
Chochote kikitokea.
Nikaambia sawa. Kwa hiyo je, hajamtuma? Akasema mimi sijamtuma kuja.
Mm.
Nikaona haina shida. Nikawa nafua nguo, nafua, kumbe vile hakuna jirani, naona alikuwa anampigia yule msichana alivyoona mimi nafua na nikangua hapo nje.
Yaani yule ambaye alikuwa hapa. Huyo mke mwenzio.
Ehe, akawa sasa anapigiwa simu na jirani.
Mm.
Anaona nilikaa kwenye saa 3 ile.
Mm.
Alilala zangu chumba cha watoto huku, lakini huku mwenyewe nilishaandaa mazingira sasa, yani alishapanga na viatu nini, maana vilitupwa tupwa chumba kizima.
Mm.
Nikampangia kwenye lifurushi lake alishangazikaja.
Furushi la huyo mwanamke.
Anaona saa 3 ile sasa usiku anikawa naitwa, alifungulia redio. Anaona kumbe vile alikuja huku ndani akawa anafumua shuka.
Huyo msichana alikuja?
Alipopigiwa simu muda huo huo jioni yake, kumbe akaja, alipanda gari muda huo huo alipopigiwa simu.
Mm. Mm.
Na sasa mimi naitwa na mume wangu.
Mume wako alikuja naye?
Alimvizia njiani sasa kwamba mimi amepigiwa simu na jirani kwamba mkeo amemuita amekuja. Yule mwenyewe pia anasema alistuka sana kwa sababu yani hajajua.
Mm.
Anaona kaja naye hapa kangongea, bwana mahali naomba mfunguo. Naona sasa nitaletea matatizo, nimepokea simu mimi alikuwa zangu kazini. Ya kwamba amekupigia nanili simu wewe kwamba urudi kwako. Ya sasa mwenzio kaja upo ndani.
Yuko ndani wapi?
Huku saa
Kashaingia. Funguo vile anayo.
funguo ziko mbili, moja alikuwa nayo yule mume wangu.
Mm. Mm.
Anaona alivyoingia alianika zangu tight humo ndani chooni.
Mm.
Alitandika na shuka zangu safi za kudalizi zingine alikuja nazo.
Mm.
Akaona na naambia funguo. Alimsikiliza. Nikaona mimi baadaye na nilii jaziba inanipanda. Anikaambia hapa mimi funguo sitoi, anakutoka stoki.
Mm.
Huyu ambaye hapa hatambuliki chochote ndo atoke, lakini asio mimi.
Mm.
Bali naye sasa akawa kama hasira akaingia tena humu chumbani. Akawa anamwambia, oh bwana nyiwe amtaletea matatizo, naona sasa mnanijia na nilio. Nikamwambia kukuletea matatizo ni huyo, ila sio mimi. Hapa mimi nimekuja kwangu.
Mm.
Ya yule mwanamke sasa akawa kama yanagoma kutoka chumbani.
Wakati ushafanya usafi na mikorokoro yake.
Kaona kama anachafulia chumbani tena.
Mm. Mm.
Anaona nikajifikiria ngumi, ngumi, nikisema ngumi nitamuumiza na nitapata na nilipi kesi.
Kesi.
Ankasema ngoja nimtishie nini sasa, nyanyue panga aone kweli nimecharuka ukali.
Ehe.
Na nikachukua panga nikaingia nalo ndani. Nya yule mume wangu alivyoona vile alishtuka, maana alikuwa anaongea lakini yeye kidogo alipoa.
Mm.
Na unaona akamwambia bwana manani atoka epusha nini ugomvi.
Anamwambia yule sasa.
Ehe, yule sasa akawa sasa na yeye eti kwamba amekasirika anaganda chumbani kwangu na kutoka hataki.
Mm. We.
Nikamfuata vizuri, nikawa kama nalinyanyua panga sasa.
Eh.
Nikamuuliza ndani unatoka utoki?
Hapo sasa.
Unaona akajifanya kimya, amekaa tu kitandani. Nilipanga TV yangu, alitandika kila sehemu na nilivitambaa vyote alivifumua.
Mm. Kwani?
Mchafu yule ashazoea uchafu.
Mm.
Unaona, ya maana alideki kote, yani nyumba nzima mpaka akule nje.
Kulikuwa kusafi.
Kusafi unaona. Sasa alikuja kwa nyodo yeye viatu vyake kwamba ni mpaka hapa ndani.
Do.
Unaona, alivyoona nachelewa, alishapanga vyombo vyake vyote nikamburuzia nje.
Mm.
Unaona, kama sasa napandisha yeye hasira, na mimi nilitamani kwamba yani aniguse tu sasa kidogo atuonjeshane.
Umuonyeshe.
Unaona, alivyoona vile sasa kwamba amekasirika, akanyanyuka. Alivyotoka nje, kama sasa namwambia Bazu, mimi nataka na nilipe kadi yangu sijui ya harusi. Anikambia wewe kadi nini, mtajuana nini mbele kwa mbele, hapa mimi ondokeni.
Huko kwa
Nikatoa na lishangazi lake vyote nikaviweka kule njiani.
mm.
Kama ulivyomsikia mwenyewe, anakwambia alimtoa mbio na panga huyo mke mwenzie, ilibidi ashike panga amwambie hapa utatoka, mimi nipo kwangu, hapa utatoka. Kwa hiyo ndio mwanamke akawa ameondoka. Sasa sijui kama kaenda kupangishiwa chumba huko na mume kwingine, sijui vipi, hiyo tena wanajua wenyewe kwa shida zao, lakini kikubwa tu ni kwamba huyo mama amesharudi nyumbani kwake, yuko nyumbani kwake na watoto wake, japo mume hajaanza kulala hapo kwake kama anavyosema, lakini yupo kwake.
Akashinda asubuhi ile mwanamume nika kimya.
Majirani hawakujaa kweli?
Yani akawa sasa anasikiliza mali, je, atatoka tumcheke?
Mm.
Unaona, mimi sasa nikasema sasa nilikosea kwenye kwenda, lakini muda kurudi sikosei.
Ah, huwezi kukosea.
Unaona, alishinda asubuhi yake ile, sijajua kwamba alilazwa wapi, sijajua mwenyewe, maana muda ule alikimbilia tena hapo hapo ana mke wake.
Mm. Mm. Walikimbilia hapo kwa bondeni. Mm.
Unaona, asubuhi yake ile alishinda kwenye mida saa 5:05 ya mwanamume akanipigia simu, tukaongea, akasema bwana, mimi pia mwenzio nishachoka, watoto wangu walikuwepo wanateseka mno, ila kwamba yani mfanyeje ilikuwa anashindwa.
Mm. Mm.
Ila wewe pale sasa ulivyosimama mkali pana mimi sasa kidogo nikantia moyo.
Mm. Mm.
Yani nikasema kumbe hapo hapo.
Mm.
Anaona kanambia sasa hela leo hapo sijawaachia, wewe nenda dukani pata vitu ampike mle, mimi atakuja usiku.
Mm.
Nikamwambia sawa. Alivyokuja usiku akatuachia hela, akasema ngoja kwanza mimi arudi tena kule kule. Akakusanya vile vyombo, akaita bajaji
Vyombo vya yule mwanamke akampelekea.
akampelekea, maana alishaviandaa vyombo, nikamjazia kwenye safreti vyote, akaondoka.
Mm.
Ila yule mwanamume bado nanili kulala hapa bado hajaanza.
Ah. Ni muda gani tangu umerudi?
Juzi leo ni kama siku ya 4.
Mm. Ah. Kwa hiyo bado hajalala.
Bado sijala na natamani kweli.
Mara siku nyingi.
Na muda kweli.
Kwa kweli una muda. Tangu kipindi kile ilikuwa muda gani vile alivyokupeleka Handeni kipindi kile?
Ni mwezi wa 9 mwaka jana, mpaka leo.
Mwaka jana mpaka leo. Mwaka huu.
Mwaka ushafika.
Ah, mwaka umefika.
Huu wa 9 mwaka ushafika. Kwa hiyo nashukuru sana, sasa hivi nishafika kwenye nyumba yangu, nishaingia, namiliki kila kitu changu.
Mm. Sawa sawa. Wewe tayari.
Umeme upo.
Mm.
Aliuvuta mwenyewe, nilifuatilia mwenyewe TANESCO.
Mm. Ila Watanzania pia walikusaidia. Kuna baadhi ya watu walikusaidia.
Wengi sana nashukuru sana, asanteni sana waliko, kama atanisikia Mungu atawazidishia zaidi.
Mm. Mm. Ila unawaambia umerudi mjengoni.
Sharudi mjengoni, karibuni sana.
Mm. Mm.
Walio karibu yangu.
Sawa sawa. Na kwenye kile chumba ambacho ulikuwa unakaa kule na wanao umekiachia.
Kile mekiachia.
Sasa usitoke.
Sawa.
Hapa asije tena akaja yule kukutisha, si usitoke. Yaani bora mpambane kama mahakamani, we uko hapa.
Mtolee paka tu.
Kama ana mashtaka yoyote, ana haki zozote, basi yani we uko hapa mpaka itakapoamuliwa, yani usitoke.
Basi sawa.
Mm, yani usiondoke kabisa.
Anakutoka hapa maana mpaka nyumbani sasa alivyoingia akaniambia bwana hapo sasa kaa hamna kutoka.
Yani asije
Kama ataanzisha kesi ukiwa hapo hapo.
mm. Mm. Wewe ndo mama mjengo.
Mali mwenyewe.
Tena.
Wanao watatu vile.
Watatu.
Wote wa kiume.
Wote wa kiume, wa kike bado, lakini Mungu naona madamu usharudi nitapata wa kike.
Utapata. Kwa kweli utapata. Kwa hiyo ndio hivyo, mwenyewe yuko zake kwake na wanaye, ana neno, na inavyoonekana mume kama vile ni sasa hivi ameelewa, labda vile pamoja na heka heka zilizompata za hapa na pale, mara polisi, mara mahakamani, mara kaona tena mke wake kashafika kwenye kwa Geahhabibu tena kwenye nini, akaona yeye isiwe tabu. Kwa hiyo ametulia na hajamwambia chochote mke kumwambia labda ondoka au vipi, yeye amemwambia kaa hapo na watoto, na hela ya kula anampa kila siku. Hata kama leo anakuwa hajaja, basi anamwambia nenda dukani, nenda kakope, pika na watoto, mimi hiyo hela nitakuja kurudisha. Hata kama yupo huko, lakini sasa hivi majukumu yake anajua kwamba nyumbani kuna mke wake pamoja na watoto, na hilo ndo kubwa ambalo tulikuwa tunaliomba. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.